Asante sana dada Mwanahamisi, na asanteni wote kwa maswali. Maswali ni mazuri sana na ya msingi sana. Nianze na la Elikira Nkya ambaye amesema kwamba serikali nzima ilihusika katika maamuzi haya. Miradi hii ilijadiliwa bungeni, na kwamba hata wapinzani walishiriki na vitu kama hivyo. Je, hiki kinachoendelea sasa hivi ni kuna nini nyuma ya hii kelele ya sasa? Anachosema Elikira ni kwamba kuna njama za kumhujumu mwenda zake, kwamba haya maneno ni ya makusudi tu ya watu wasiompenda Magufuli na legasi yake. Naomba niseme hivi. Na amesema kwamba watu hawakuzuiwa kuzungumza wakati ule. Mimi sijui Elikira anaishi Tanzania ipi, lakini kama alikuwa anaishi kwenye Tanzania ya Magufuli hii miaka 5, ukisema kwamba Watanzania hawakuzibwa midomo, nafikiri watu wengi sana watakushangaa. Mimi niko nje tangu Septemba 7, 2017 kwa sababu ya mambo ya Magufuli. Nina kesi 6 mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu kwa sababu ya Magufuli. Kuna watu wengi sana wameuawa, uawa kabisa kwa sababu ya utawala huu. Kuna watu wengi sana wamefungwa, kuna wengine wako mahabusu wanasubiri kufungwa, vyombo vya habari vimefungiwa, waandishi wa habari wametekwa nyara, wamepotea kwa sababu ya utawala huu. Kwa hiyo ukisema kwamba watu hawakuwa wamezibwa midomo, na sina hakika sana unaishi wapi usiweze kuona haya ambayo yametokea katika hii miaka 5. Lakini hoja yako ya msingi ni hii kwamba serikali nzima ilihusika na hata Samia Suluhu Hassan mwenyewe, na hili swali naliunganisha na la kwako Mwanahamisi. Ni hivi ndugu zangu, kwa mfumo wa kikatiba na kisheria na kiutawala wa Tanzania, rais yuko chini kidogo ya Yesu na Mungu. Yuko chini kidogo ya Yesu na Mungu. Rais wa Tanzania kuanzia mwaka 62, sio John Pombe Magufuli, kuanzia Nyerere mwaka 62, rais wa Tanzania amekuwa mtu mwenye mamlaka makubwa ajabu. Nikupeni mfano tu wa baraza la mawaziri. Katiba inasema baraza la mawaziri litamshauri rais, litamshauri. Kumshauri maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unasema mheshimiwa, fanya hivi, akikubali anafanya, asipokubali hafanyi. Na katiba yetu inasema, na imesema tangu mwaka 62 kwamba katika utekelezaji wa mamlaka yake kama rais hapaswi kufuata, hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote, wa mtu yeyote. Kwa rais wetu kikatiba kabisa anawajibika kwa Mungu wake tu, sio kwetu sisi binadamu wa kawaida na taasisi zetu. Imekuwa ipo kwenye katiba tangu mwaka 62. Katiba yetu inasema hivi kuhusiana na mawaziri, watafanya zile kazi ambazo watapangiwa na rais. Watapangiwa na rais. Makamu wa rais ambaye katiba inamtaja kuwa ni msaidizi wa rais, katiba hiyo hiyo inasema atafanya shughuli zile kama ambavyo ataelekezwa na rais. Sasa kumbuka kwamba mawaziri wote hawa wanasevu kwa ridhaa ya rais. Akiamua kukuondoa kwa sababu yoyote ile au bila ya sababu anakuondoa. Akitaka kukupandisha na kupandisha, akitaka kukushusha na kushusha. Na hii inahusu watumishi wengine wote.
Wote wateule wa rais isipokuwa wabunge wanaochaguliwa majimboni. Sasa hayo mamlaka ya rais ndio yametengeneza huu unafiki ambao nani anauzungumza William.
Mheshimiwa yuko muted.
Mheshimiwa Tundulissu, umekuwa muted.
Akuaje muted, sijagusa nani?
Pole, tuendelee. Pole sana.
Naomba niendelee. Nachosema ni kwamba kwa mfumo wetu wa kikatiba na wa kisheria na wa kiutawala, rais is a demigod.
Endelea.
Na hiyo imekuwepo tangu mwaka 62 na ndio chanzo cha unafiki wote huu unaozungumzwa hapa. Sasa hawa ambao walikuwa na Magufuli juzi walikuwa akisema ruka wangeruka wote. Ameondoka sasa, huyu wa sasa hivi akisema rukeni wataruka wote, kwa sababu rais ndiye mwenye uwezo wa kuamua wale au wasile, watembee na ma V8 au wasitembee na ma V8, wapate mishahara wanayopata au wasipate. Rais anapanga mishahara mpaka ya wabunge na posho zao. Kwa rais, problem yetu ya kimsingi ni hiyo. Na kuhusu ripoti ya CAG, bwana Kaaya, bwana Nkya, huyu CAG wa sasa aliingizwa madarakani na Magufuli, au sio? Baada ya Profesa Assad kuondolewa. Sasa tukisema kwamba labda kuna njama fulani, basi tukubaliane kwamba hizi njama ni za wale ambao Magufuli mwenyewe aliwaamini. Na kama yeye aliwaamini na wamemgeuka, sisi tuna lipi la kusema? Wao ndio wanamjua zaidi. Lakini ukweli ni kwamba problem yetu ni ya mfumo wa kiraisi ambao tumekuwa nao tangu mwaka 62. Na maana nyingine ni kwamba watu wanasema tunaanzia wapi? Lazima tuanzie mahali ambapo nchi zingine zote zimeanzia. Mna katiba ya aina gani? Katiba ndiyo inayotengeneza msingi wa utawala kwenye nchi, ndiyo inayogawa mamlaka. Katiba ikiwa ya aina hii, hata akija Yesu, bwana mmoja amesema hapa, ni William amesema, hata akija Yesu atakuwa naye corrupt, kwa sababu katiba yetu imelimbikiza mamlaka yote kwenye kichwa cha mtu mmoja. Kumbuka ambayo nimeyasema sana kwenye Cyber Lounge, Nyerere aliwahi kusema mwaka 67 na mwaka 78 kwamba kwa mujibu wa katiba ana madaraka ya kuwa dikteta. Hayo madaraka hayajabadilika kwa kiasi chochote cha maana. Kwa mahali pa kuanzia ni kwenye ramani ya jengo hili linaloitwa Tanzania. Ramani ya jengo ni Tanzania. Ramani ikiwa mbovu, jengo halitakuwa imara. Msingi ukiwa mbovu, jengo halitasimama, litakuwa linayumbayumba muda wote. Kwa mahali pa kuanzia ni kwenye katiba mpya. And then tutaendelea huko kwingine, lakini msingi wa kuanzia ni katiba mpya. Sasa ameuliza swali nani CB juu ya mamlaka ya rais kwenye masuala ya fedha, na hili ni swala zuri sana ambalo nafikiri ni sehemu ya mjadala huu. Katika mfumo wetu wa kikatiba, mamlaka ya rais kwenye masuala ya fedha ni madogo sana, ni madogo sana. Rais hana mamlaka, kwa kifupi, rais hana mamlaka ya kuamua kutumia pesa anavyotaka yeye. Kuna namna mbili za kutumia fedha za umma. Namna ya kwanza ni hii utaratibu wa kibajeti. Serikali inapeleka bajeti bungeni, inajadiliwa, inapitishwa, Inatungiwa sheria, inatungiwa an Appropriations Act, sheria ya matumizi ya fedha. Kama kuna kodi inatungwa Finance Act, sheria itakayo ruhusu kodi zikusanywe ili kutekeleza bajeti hiyo. Kwa namna ya kwanza ya matumizi ya fedha ni hiyo ya utaratibu wa kawaida wa kibajeti, na sheria hiyo, sheria inatakiwa itekelezwe. Kwa hivyo matumizi ya pesa ni kwa mujibu wa sheria hii ya kwanza. Utaratibu wa pili wa matumizi ya fedha za serikali ni ule ambao uko nje ya bajeti. Sasa katiba inasemaje? Katiba inasema hivi, katiba, na hili ni sehemu inayohusu mamlaka ya CAG. Kunapokuwa na haja na sababu ya kutumia fedha ambazo hazijawa appropriated na bunge, hazijaidhinishwa na bunge. Kwa mfano, imetokea dharura, tetemeko la ardhi Kagera, au imetokea dharura nyingine yoyote ambayo haikuwa imetengenezewa, imetungiwa, imepitishwa kwenye bajeti na kutungiwa sheria, serikali inaweza ikatumia fedha kwa dharura ili kukabiliana na hiyo dharura, lakini hiyo pesa haiwezi ikatumika bila, haiwezi kutolewa bila kuruhusiwa na CAG. Mnanielewa? Kama kuna matumizi ya dharura ambayo hayakuwa appropriated na bunge, pesa itatoka tu ikiidhinishwa na CAG. Haitoki kwa amri ya rais, haitoki kwa amri ya waziri, inatoka kwa idhini ya Controller and Auditor General, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pili, ikisha toka kwa utaratibu huo wa dharura na ikaidhinishwa na CAG, katiba inasema